When there will be no such violence in that place.
Na mtazamaji, jana tulianza kwa kuchambua safari ya chama cha walimu KNUT na jinsi mvutano baina ya chama hicho na TSC umekuwa sinema ambayo inaashiria chuki isiyopaswa kuwepo. Hii leo tunaangazia vyama vilivyochipuka vya walimu na kwa nini viliundwa, anavyoarifu Elvis Kosgei.
Chama cha kitaifa cha kutetea maslahi ya walimu wa shule za sekondari na vyuo vya kadri KUPPET kilipoasisiwa mwaka 1998, palikuwa na dhana kwamba kililenga kuyeyusha mnara wa chama cha kitaifa cha walimu cha KNUT, ila wadau wakuu wa chama cha KUPPET wamekuwa wakishikilia uzi tofauti. Mwenyekiti wa kitaifa chama hicho Mboka Milemba amesema kwamba ni dhana potovu kudhani kwamba pana mkono wa KUPPET kwenye masaibu ya KNUT.
Mara mingi nasikia wengine wanasema KUPPET imechukua members ya KNUT. Hii ni uongo, sababu takriban ya walimu nchi yote ni walimu 330,000. Membership ya KUPPET ni karibu 100,000. Hawa walimu 200,000 lazima tujue wako wapi. Hao ndio members wa KNUT.
Kwa mujibu wa Milemba, majukumu ya KNUT na ile ya KUPPET yamejitanibu kama ardhi na mbingu.
KUPPET sio KNUT. Tukichukua members wa KNUT, tutageuza KUPPET kukua KNUT, na KUPPET ilitengenezwa kufanya kazi tofauti na ile ya KNUT. Kwa hivyo hatuna members wa KNUT, hatutaki members wa KNUT, na hata hapo mbeleni hatutakuwa tunawashughulikia members wa KNUT.
Chama kingine pia kilichochipuka kwa mshtuko wa walimu ni cha walimu wa kike nchini KEWOTA, ikiarifiwa kuwa chama hicho ni cha kuangazia maslahi ya walimu wa kike. Afisa mkuu mtendaji wa KEWOTA Benta Upande amesema ipo haja ya KNUT kutafuta dawa mjarabu ya kuponya changamoto zinazowakabili walimu.
Should look for a common ground where they are going to speak and agree on the way forward for the teacher. Because Nancy Macharia, CEO, cannot force a teacher to go back to KNUT. The teacher who wrote that I want to leave KNUT must write another letter. And if people can understand that fact, then I don't think this kuvurutana will be there, or calling people names in public places, because the person at the center is the teacher and they have decided. For me, I think that is the main wrangle.
Opande kwa upande wake anasema kwamba mwiba wa KNUT ni ule wa kujidunga ambao huambiwi pole.
And I think it is high time KNUT went back to the drawing board to understand their role in the society, because it is very clearly stipulated in the Constitution. Please work on terms and conditions of service of teachers and do so through a CBA. Now a new CBA is being signed. KNUT is still very busy fighting people. I think KUPPET will run away with it. So basically, I think there is completely no war. And I would like to send this strong appeal to the leadership of the union. You know very well when KEWOTA was registered. You know very well KEWOTA is an association, and you know we can complement each other very well. Let's embrace each other.
Aidha, katika kaskazini mwa bonde la Ufa, KUPPET hujipiga kifua kwenye masuala yanayofungamanishwa na usawazishaji wa mishahara, uwepo wa mkataba wa maelewano pamoja na marupurupu ni baadhi ya mambo muhimu wanayoshadidia sifa.
KUPPET pia imeweza kutetea leave allowance, na kama tunavyojua hata kule kuajiriwa kwa walimu 18,000 ambao walikuwa kwa contract kuwa permanent and pensionable ilikuwa kazi ya KUPPET.
Need prayers. We have a very big problem in Teacher Service Commission, and I think only God will help us, because there are a lot of issues which they don't consider. Just imagine, my brother, the job group applications. You are told to look for KRA compliance certificate, look for CRB, look for certificate of good conduct. I mean, if they trust us to teach teachers, why are they telling us to look for certificate of good conduct?
Kilicho bayana ni kwamba walimu wamegawanywa kupitia kuanzishwa kwa vyama vingine mbali na KNUT. TSC bila shaka ikijipiga kifua kisirisiri jinsi ilivyofanikiwa kusambaratisha muungano Uliwapa walimu sauti moja ya KNUT. Elvis Kosgei, KTN News.
Naye mwanahabari mwenzangu Alan Ochanda anaangazia uteuzi wa Wilson Sossion.